Hajawahi kupata mwakilishi sahihi anayesimamia maslahi ya watu wa Mkuranga. Viongozi wengi tangu jimbo la Mkuranga lianze wametokana na Chama cha Mapinduzi, ambao wamefanya Mkuranga ni sehemu ya kupata ajira na kupata kituo cha kufanyia kazi. Mkuranga hali yetu ni dhoofu hali na watu wamechoka. Na viongozi wengi wanatokana na Chama cha Mapinduzi, wakienda huko uwakilishi wanasema tu watu wa Mkuranga wanataka t-shirt na kofia, lakini hawataki maendeleo. Sasa naamini wakati huu ni wakati sahihi kwa watu wa Mkuranga kwenda kupata mgombea sahihi kabisa na kiongozi sahihi ambaye atashirikiana nao kwenda kupigania maendeleo na maslahi ya Mkuranga, atakayewasemea, atakayewatetea, sio wale ambao wanaenda kutetea vyama vya siasa, wanaenda kutetea matumbo yao. Moja, nyumbani Mkuranga tuna changamoto kubwa ya miundombinu. Nitakwambia hata mimi kwenda nyumbani kwetu Mfuru Mwambao ni kilomita 11 kutoka barabara kuu ya lami ya Vikindu mpaka kufika kijijini Mfuru, lakini unaweza ukaenda kwa zaidi ya masaa 3 kwa sababu njia hiyo haiendeki kirahisi, njia ni mahandaki na ni mashimo. Na sio nyumbani tu Mfuru, nitakuwa mbinafsi, ukienda Nyumkamba, ukienda Panzuo, ukienda na maeneo mengi, na hasa nyakati za mvua, kuna wakati mbunge mpaka leo badala ya kutuletea suluhu ya kutupa madaraja na nini, wanaenda kutafuta boti ambazo watu wanaendelea kuchajishwa fedha ili watu wavushwe na kwenda maeneo mengine. Tuna changamoto ya kwanza ya miundombinu. Lakini pili, Mkuranga yenyewe tuna changamoto ya kukuza uchumi wetu. Na leo ukienda Mkuranga hakuna soko kuu, hakuna soko kubwa la kuuza mazao ya Mkuranga. Lakini unaweza ukafikiria watu wote ndio kusini, na ile ndio njia kuu ya kusini, na ukimwambia mtu anayekaa Vikindu, Mwandege, hapa Kizapala mpakani na ya Kongowe, ukimwambia yuko Mkuranga atakukatalia. Anawaza yuko Dar es Salaam, kwa sababu Mkuranga yenyewe haijatumia advantage ya kuwa karibu na Dar es Salaam. Leo mtu anatoka na mazao yake, nazi zake, miogo zake, korosho yake, anawaza kwenda kuuza stereo, anaenda kupeleka uchumi Dar es Salaam. Lakini uchumi huo ungebaki Mkuranga, maana yake kwamba uchumi wa wilaya ya Mkuranga ungekuwa na tungewapunguzia dhahama ya watu hawa wakulima wetu kusafiri umbali wa mbali. Hilo ni eneo la pili. Eneo la tatu, Mkuranga ni miongoni mwa watu ambao hatufanyi vizuri kwenye matokeo ya kidato cha darasa la saba, kidato cha nne, kidato cha sita. Tunavyozungumza tuna shule moja kwanza, moja ya kidato cha tano na sita ambao sasa hizo wanatuongopea kwamba wanajenga kazi shule ya pili kule na Sebugani ya kidato cha tano na sita. Eneo ambalo tunaenda kupigania kwanza ni kukuza taaluma ya Mkuranga. Wakati fulani wao washajaribu kuendesha program kadhaa za hadaa na za kisiasa za kujaribu kufuta zero na nini, lakini hazijawahi kutupa matokeo. Nitasamehewa kwa kusema maneno haya, Chama cha Mapinduzi kinatumia ujinga wa watu na hawataki kuelimisha watu vya kutosha, ili ndio silaha yao ya kubaki madarakani. Kwa hiyo ni eneo ambalo lazima tukapigane, tukalete chachu kwa viongozi, tukalete chachu ya watoto wa Mkuranga. Lakini eneo la tatu ambalo nitakwambia, Mkuranga tuna tarafa tatu, tuna kata 25. Tuna vituo vya afya viwili ambao tulivirithi toka kipindi cha tuko katika wilaya ya Kisarawe tangu mwaka 95 mpaka leo ni miaka zaidi ya 25, kwamba hatuna hata hatujawahi kuongeza kasi ya kupata kituo kingine cha afya. Na watu wa tarafa tatu hizi, kwa lugha nyingine tarafa moja hawana kituo chao cha afya. Watu wote leo huduma za Mkuranga tunawaza kwenda Temeke hospitali. Lakini pia sekta ya afya yenyewe, ukifika pale nyumbani Mkuranga ukaenda kwenye kituo inayoitwa hospitali ya wilaya ya Mkuranga, hakika unaweza ukasikitika na kulia hali ilivyo na mazingira yalivyo. Ni vijibanda vimewekwa wekwa, hatuna mfumo imara na hatuna uboreshaji mzuri. Vifo vya kina mama na watoto viko juu, japo najaribu kuficha. Moja, tuweke rekodi sawa sawa. Akwilina hakuwa mwanachama wa Chadema. Inawezekana alikuwa pasipo sisi kujua. Kwa nisimkane moja kwa moja. Akwilina hakuuawa akiwa kwenye mkutano wa Chadema. Akwilina aliuawa akiwa kwenye gari linalopita kwa kile kinachosemekana vurugu kati ya vyombo vya dola na watu wa Chadema. Kwanza tuweke rekodi sawa. Kwa hiyo kwamba sio hakuwa kwenye jambo hilo. Lakini pili, unachotaka kuniuliza kwamba ni kuhakikisha kwamba watu wapate matatizo, ni serikali ndio inatakiwa tukuhakikishie sisi, sio sisi kuhakikishia serikali. Tunalipa kodi na wanafanya kazi hiyo na wanaapa kulinda na kuitii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tunachokwenda kufanya, na tutaandaa vijana, na ndio hata theme ya mafunzo haya tunayopeana, ni vijana, wanachama, wazee, kina mama kwenda kusimamia haki yao. Hatujawahi kushinda kwa huruma na hatutaki kusubiri kushinda kwa huruma. Tunachoenda kufanya ni kwa tunajengeana uwezo hapa, watu wajue taratibu na haki zao ni zipi, na ndicho tunachoenda kuwaambia wananchi.
Tukiwaambia wasubiri kwamba huruma yao maana yake tuache zoezi la kwenda kupiga kura. Kwa hiyo wao serikali, wao vyombo vya dola ndio wanatakiwa tuthibitishie sisi kwamba watafuata sheria na utaratibu. Na mara hii niwaambie, uchaguzi huu sisi tumejiandaa ni kufa na kupona. Yaani tulishajikataa kwa sababu hatuna agano na Mungu, tutapona lini na tutakufa lini. Ili uchaguzi huu uliko hivyo, yani lazima tuweke maneno sawa sawa. Tumeshaonewa vya kutosha, tumeshanyanyaswa vya kutosha, tumeshauona huu mchezo ukoje. Tunachoenda kuhamasisha wananchi wakipiga kura wasubiri, walinde kura zao. Na polisi hawajawahi kuwa wengi zaidi yetu, majeshi hayajawahi kuwa wengi zaidi yetu. Kwa hiyo ni wananchi ni kwenda kukataa dhuluma, uoga, hila na kila fitina. Na maanisha wananchi pia mwaka huu wakatoka wakapige kura kwa wingi kuliko wakati wote. Wana sababu nyingi sana za kuikataa CCM. Wana sababu nyingi sana za kukataa viongozi wa CCM kuliko wakati wote. Na sina sababu ya kuwafundisha maneno hayo. Nachokifanya wao wakapige kura na wasimamie. Hawajawahi kuwa tume huru hata tangu mwaka 95. Tume huru iko mikononi mwa wananchi na wao wanajua nini cha kwenda kufanya, watu wao tutangazwe. Uchaguzi brother unajulikana kwamba ushakuwa mgumu, wanataka kutuaminisha kwamba ni mgumu. Tumemsikia mwenyekiti mmoja wa chama cha siasa ambaye naye ni mgombea, amechukua fomu kwenye chama chake, aliwahi kusema akiwa bado anatumia mamlaka ya nafasi yake makubwa kwamba huwezekani nikulipe mimi mshahara alafu katangaze watu wengine. Tuna experience tayari ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na sasa hizi wale tushang'ata wananyoka, tukisikia unyanyasi kakaka, tushajua namna ya kwenda nayo. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba uchaguzi huo umejipanga kihuni. Lakini wanaopanga wahuni ni wahuni watano, wamekaa mezani wanapanga uhuni. Sisi tuna people's power, ni wahuni zaidi yao maelfu na mamilioni. Kwa hiyo tunajua kwamba uchaguzi huu ni wa kihuni. Hilo tunalijua. Yaani nikikwambia kwamba tunajua uchaguzi sio wa kihuni, nitakuwa nakuongopea. Na sisi tunajiandaa kwenda kwa wahuni zaidi yao. Dar es Salaam ni mkoa wa kimkakati wa nchi hii. Zaidi ya asilimia 30 ya uchumi wa nchi hii unatoka Dar es Salaam. Ukishinda Dar es Salaam umeshinda nchi. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo la kimkakati kwa kila mtu. Na uchaguzi wa mwaka 2015 umetuonyesha tulishinda majimbo yote. Na sehemu ambazo hatujashinda majimbo mawili, na ile kwa sababu wagombea wote hawakuwa wagombea wenye uzoefu wa uchaguzi, na inawezekana hatukuandaa wagombea wetu ipasavyo. Ndio maana mara hii tunajiandaa humu ndani, tuko ndani tunajiandaa wagombea wa namna ya kwenda kushinda. Hilo moja. Lakini pili, nimesema kwenye salamu za ufunguzi pale ndani kwamba kama kuna wakati chama hichi kimejiandalia na kanda ambayo inaiongoza kimejiandaa kwa uchaguzi ni wakati huu. Sisi viongozi wa kanda tumeshuka kwenye kata zote 235 za kanda ya Pwani kwenye majimbo yote 19 kuandaa wapiga kura, kuandaa viongozi wetu, kuwatafuta wagombea sahihi. Sio tu kuwa na wagombea na mashati na namba ya watu, kwamba wagombea sahihi. Tumepata wagombea na kiza uzuri zaidi, majimbo mengi yana wagombea mpaka zaidi ya watatu wanne. Na jambo ambalo inawezekana likastaajabisha watu, hata katibu mkuu jimboni kwake kuna wagombea watano. Halima Mdee ambao watu wanaamini ni imara wanagombea zaidi ya watatu. Kwa maanisha kwamba watu wana morali na wana hamasa ya kwenda kushinda. Kama watu wanadhani kwamba watu wameingia uoga na ubaridi, basi wakati Chadema wana morali ya hali ya juu. Tunasubiri tulio dirisha lifunguliwe waone the people's power, na waone ile mbinu ya kijeshi tulifanya crawling kwa miaka mitatu, waone namna tulivyo crawl. Na salamu walizipata chaguzi za serikali za mitaa, walijua tumekufa, wakaona karibia nchi nzima watu wamenyanyuka kama uyoga, watu wana hamasa, wakaamua kufanya uchaguzi wa kihuni. Mwaka huo hatuwezi kukubali uni ule, kwa sababu anayetangaza tunamjua, anayesimamia uchaguzi hatoki mbali, tunaishi nao mitaani, tutadili nao tu. Moja nikupe maneno ya naibu katibu mkuu bara. Mwaka huu ng'ombe anachinjwa kadri alivyokaa. Akilala kulia tutachinja kulia. Hatutoka sisi Waislamu hatutasema tumuelekeze kibla, hadi uelekee upande huo huo, tutaelekea namna hiyo. Lakini pili, wananchi tuwaombe kwamba kama walichama ambacho wana matumaini nacho kwa hali ya juu kimejiandaa kwa uchaguzi vizuri sana sana kuliko wakati mwingine. Leo inawezekana kanda ya Pwani ni miongoni, kwa sababu ni kanda ya kimkakati, inawezekana miongoni mwa kanda ambazo tunahitimisha mafunzo haya. Chama kimepita nchi nzima kuandaa wagombea wake. Chama kimefanya operation na program nyingi za kimya kimya, chini chini, with the so called program yetu maarufu ya Chadema ni Msingi, ambayo ndio imefanya chama hichi leo tunavyozungumza msingi wetu, maanisha kwenye kitongoji pale chini hiki chama leo kipo. Inawezekana Magufuli na wenzao walivyotusema tuache kufanya siasa, wametupa funzo la kwenda kukijenga hiki chama kuhakikisha kila eneo kipo, na leo tunacho. Kwa hiyo wananchi wasiogope kwamba chama kiko imara. Tunachowataka ni sasa waache kusema hatuendi kupiga kura, tume sio itafanya nini, tume huru ni wao.
Tume hatujawahi kuwa na sisi, ndio maana kote inaitwa tume ya uchaguzi. Sisi wananchi wetu ndio tume huru ya uchaguzi, wao ndio wataenda kuamua.
Hello, naitwa Maftaha Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini, jimbo mama kanda ya kusini. Naangalia Icon TV, penye nia pana njia.